Hivi dada, nikuulize swali. Hao wageni wa kijiji chetu wanafuata nini?
Kusema kweli uji wao mimi siufahamu.
Wanatoka kijiji gani?
Ila wanatoka kijiji cha Mzambalauni.
Je, unawafahamu? Je, akitaka kupindua kijiji chetu?
Kupindua kijiji? Sidhani kama wataweza kufanikiwa kupindua hiki kijiji.
Ila sio vizuri kuamini wageni wanaokuja kwenye kijiji chetu.
Ni kweli sio vizuri, lakini tutafanyaje?
Na ningependa kuwatoa hofu. Hamna mtu yoyote mwenye uwezo wa kutawala kijiji cha Chifu Airudi wala kupindua ngome za mahali hapa. Tumeimarisha vema na tunawaahidi tutashirikiana iwezekanavyo. Hamna mtu yoyote atakayeweza kupindua ngome hii.
Sawa, lakini
Sawa, ila tujitahidi.
Sawa, lakini siku nyingine msipende kuwapokea pokea wageni ambao msiowafahamu.
Ila tujilinde sana, kijiji chetu kilinde sana, tujitahidi.
Wala msiwe na shaka kuhusu hilo. Karibuni sana katika kijiji cha Chifu Airudi.
Binti wa Chifu Airudi, ulituagiza msituni kwenda kumtafuta Chembela Manga. Kweli tumefanikiwa kwenda msituni, tumefanya msako hali ya juu sana Kumtafuta kijana aitwaye Chembela, ila tukufanikiwa kumkuta. Tulitembea masafa marefu tukatokea mpakani mwa kijiji cha Kalole Mzambarauni, tukakutana na wageni. Hatukuwa na budi ya kuto kuwasaidia. Tumewasaidia wageni, tumekuja nao wageni wenyewe ambao ni hawa hapa.
Sawa, nimekuelewa. Wageni karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana kwenye kijiji cha Chifu Hairudi.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Naitwa Smaia, ni binti wa Chifu Hairudi. Wageni mjisikie mpo nyumbani. Karibuni sana.
Asante.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Anodi.
Karibu sana kaka Anodi.
Asante sana, nashukuru kulifahamu jina lako.
Unaitwa nani?
Naitwa Leila.
Karibu sana dada.
Asante.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Hamisa.
Mjisikie mpo nyumbani sana dada Agata kwenye kijiji chetu cha Chifu Hairudi. Mjisikie mpo nyumbani. Karibuni sana.
Asanteni sana. Hamisa! We Hamisa! Hamisa! We Hamisa! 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 We Hamisa!
We Agata! Be.
Ah, kumbe upo huku.
Ulienda kujisaidia?
Hapana. Namtafuta Hamisa, nimeamka kitandani sijamuona.
Hamisa? Kwani Hamisa ndani hayupo?
Hayupo. Hayupo, nimeamka kitandani sijamuona.
Sehemu zote umemtafuta hayupo.
Ndio hivyo, nimetoka chooni sijamuona. Mazingira ya hapa yote sijamuona.
Sasa itakuwa ameelekea wapi saa hizi usiku wote huu?
Yaani hata sielewi kama ameelekea wapi. Ni wageni tu na yeye ni mgeni. Tumekuja jana tu, leo hapa hayupo.
Au pale tulipokuwa anatambulisha kusimama na mvulana yoyote?
Kweli. Alisimama na mkaka mmoja anaitwa Diki. Sasa sijui kama ndo kaondoka na Diki au kaondoka na nani, sijui sasa.
Basi atakuwa na Diki. Hata kama angekuwa na Diki basi aondoka na Diki, angeaga kidogo nyumbani, angeacha amani.
Ndio hapa, lakini mimi mwenzio hajataniaga. Na sielewi kama nafanya nini. Akirudi akiwa mzima haya, akirudi kaumia haya, nitafanya nini?
Au hata huko kwa nyumbani naye alikuwa hivyo hivyo anaondoka bila kuaga.
Ah, mimi tabia nimeiona huko.
Basi atakuwa kama basi kwa Diki sawa tu, twende tukalale maana. Haya twende.
Ngungulu na vitumba,
Ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba pandingo. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. Tindingode, tindingode pamutwe mteko. Tindingode pamutwe mteko. Tindingode pamutwe mteko. Tindingode pamutwe mteko. Tindingode pamutwe mteko.
Wanachama wenzangu, nimewaita hapa kwa nia na mazumuni kwa kuwakaribisha hawa wageni. Karibuni sana wageni.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana kwenye kikundi hiki.
Asante sana.
Karibuni sana kwenye kijiji cha Chifu Ayudi.
Asante
Asante sana.
Ila ni muhimu kutii maagizo ya kiongozi na kutimiza masharti ya kufika kilingeni kwetu.
Asante sana.
Karibuni sana wageni.
Asante.
Karibuni sana katika kilinge chetu.
Asante.
Tumewapokea vizuri. Tunahitaji mambo mazuri kutoka kwenu, na sisi tutawapa mambo mengi mazuri. Karibuni sana katika kikundi chetu cha uchawi.
Asante. Tumekaribia na tunashukuru kwa kutupokea kwa furaha. Tunaahidi kutumikia kilinge hiki vizuri na tutatekeleza kwa kile unachokitaka.
Ngungulu na vitumba, ngungulu na vitumba, pandingo. Tindingode, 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 pamutwe mteko. Tindingode, pamutwe mteko. Tindingode, pamutwe mteko. Tindingode, pamutwe mteko.
Unajua nimefurahi sana. Yaani toka siku ya kwanza nilivyokuona tu. Yaani nilijua moja kwa moja, yaani wewe ni mshirika mwenzetu. Karibu sana. Yaani ujisikie upo huru kwenye.
Asante sana. Asante sana.
Tumefurahi sana kujumuika na wewe. Hata mimi nilivyokuona tu nikajua wewe ni mwenzetu. Tuna imani sasa mambo yetu yote yataenda vizuri, nafasi zote zitajitosheleza. Karibu sana.
Asanteni sana. Asanteni sana. Na nashukuru kwa kunikaribisha na kwa kunipokea kwa furaha. Ila naahidi kama tukikuwa kitu kimoja, mambo yote yataenda sawa na tutakuwa na furaha zaidi ya hii tulionaye leo. Nashukuru sana.
Hamisa, jana usiku ulienda wapi?
Abe, nilikuwepo.
Ulikuwepo wapi? Wenzio tumekutafuta, tumeamka kitandani, haupo. Tumetoka nje, haupo. Tumeenda chooni, haupo. Tumezunguka mazingira ya hapa yote, haupo. Ulienda wapi?
Nilikuwepo.
Au kuwepo saa 7 za usiku, saa 6, tuambie ulienda wapi? Tumekutafuta tuja kuona.
Jamani, nilikuwepo.
Hivi hawaogopi kwa kijiji cha watu?
Niogopeni?
Je, dada, ungeliwa na simba?
Wewe umeliwa?
Sisi hatujaliwa kwa sababu hatujazoea kutembea usiku.
Ah, basi hiyo ni wewe.
Yaani unavokataa kama kweli ndani ulikuwepo. Eneo gani sisi kama ndani wewe kweli ulikuwepo, eneo gani sisi ambayo nje na ndani hatujatafuta tungekuona? Hivi umepata ujasiri gani wa kutembea usiku kijiji cha watu? Ndo kwanza umefika. Je, ungeenda huko ulikoenda huko yani usingerudi kabisa. Tungemweza nini Sumaya? Eh? Au kijiji kwenu ukotoka umeshazoea kutembea usiku? Ama ulikotoka huko umetumwa nenda kapindue kile kijiji. Kama unataka kupindua hiki kijiji hauwezi. Yaani kama hata hivyo ulitaka kukitawala hauwezi, maana amesha kitawala mwenyewe. Amekupokea safi, yani kwa shangwe zote amekukaribisha. Kama unataka kupindua hichi kijiji, dada yangu hauwezi. Na sisi hapo tumeeleweka Kiswahili. Tabia zako za kutembea usiku hatutaki. Basi aga, tukae na amani.
Hivi niwaage nyinyi wakina nani?
Nyie wakina nani nauliza? Alafu haya masuala ya kufuatiliana yameanza lini? Mimi tayari ni mtu mzima. Haijalishi tumetoka wote, haijalishi tumefika wote. Mimi ni mtu mzima, sipaswi kufuatiliwa. Jamani, mimi ni mtu mzima na ninajielewa. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo habari za kunifuatilia fuatilia sipendi. Tena sitaki. Alafu kama nyinyi mnaogopa kutembea usiku kwenye kijiji hiki, basi jueni kwamba nyinyi ni watoto wadogo sana. Sawa eh? Acheni nitembee usiku, acheni nitembee muda naotaka mimi. Alafu na kingine. Ole wenu. Narudia tena, ole wenu. Ninyi nyote, endapo kama mkirudia tena kunifuatilia fuatilia, mtanijua mimi ni nani. Maana sasa naona mnakoelekea mnataka muujue upande wangu wa pili. Eti ulitoka usiku, ulienda wapi? Yanawahusu nini? Yanawahusu nini? Yaani ole wenu.
Sawa, lakini uage.
Sawa. Lakini uagege. Sisi tunachotaka we uage.
Na kutembea usiku uache.
Habari zenu?
Salama.
Mlikotoka salama kabisa?
Salama.
Mnaniambia salama wakati namuona mwenzenu analia. Kuna usalama wote hapa?
Si hatujui, muulize mwenyewe.
Habari zenu.
Salama.
Wanakijiji, nimewaita hapa kwa lengo hili moja, kwa kitendo kilichofanyika kwa huyu mwenzenu sijakipenda kabisa. Mnanisikia?
Kitendo gani?
Kitendo gani? Shamsa, Kidoti na Ashura, tabia hiyo imeanza lini kufuatiliana hapa kijijini? Eh? Nauliza, hiyo tabia ya kufuatiliana hapa kijijini imeanza lini? Tabia hiyo ya kufuatiliana hapa kijijini imeanza lini? Nawauliza, hiyo tabia ya kufuatiliana hapa kijijini imeanza lini? Na nyinyi wageni, hiyo tabia ndio mmefunzwa huko kwenu, si ndio? Nawauliza nyinyi wageni, hiyo tabia ya kufuatiliana mmejifunza huko kwenu mlikotoka? Sasa mnisikilize, Shamsa, Kidoti na wewe Ashura, nahisi mnanifahamu. Hiyo tabia ikijirudia tena,